Hamjambo tena. Basi kwa furaha kuu tusimame na wimbo 157. Korista.
157. Mfalme yu mlangoni, mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao watawakusanya. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibu wote watamlaki Bwana. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi, dhambi kuondoa. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele. Daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, yuaja, mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Hivyo tulipo, tuinamishe vichwa vyetu tupate ombi. Mtakatifu, mtakatifu, Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Asante Baba kwa sababu umetupatia wakati mwingine tena kwa ajili ya kusikiza neno lako. Tazama mfalme wa ajabu, tunasema ni asante maana umetulinda katika kuanzia jana mpaka masaa haya, umeturejesha tena kwa ajili ya kujua neno lako. Endelea kuwa pamoja nasi Bwana, ukatuwezeshe katika kila hali Bwana, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi. Hata wengine ambao bado wako njiani tunakabidhi mikononi mwako, kawe Bwana wewe kiongozi. Na wanapofika hapa, tukijumuika mahali pamoja hapa tukisikiza neno lako, acha Baba utukufu ubaki kwako. Uwe nasi, tunaanza na wewe, ni kwa Yesu Kristo ambaye kwetu ni Bwana mwombezi wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Hamjambo tena. Tufungue Biblia zetu Ufunuo 14:7. Nitasoma.
Tukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Amen. Hamjambo tena. Nyote karibuni katika nyumba ya Bwana. Hivyo hivyo tunamkaribisha mnenaji aendelee na ibada yake. Ni wangapi wanamkaribisha mnenaji? Kivyangu mimi ningeomba nyote msonge hapa karibu ili tunapoongea sote tuwe tunasikizana vizuri. Hilo ndio ombi langu. Umekaribishwa, karibu.
The Lord is good. The Lord is good. And all the time. Bwana asifiwe. Amen. Tunazidi kumshukuru Mungu. Siku ni ya nne na Mungu ameweza kuwa mwema kwetu tangu tulipoanzia siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Imempendeza Mungu mara nyingine tumeweza kukutana hata siku ya nne, na bado mafunzo yatakuwa yanaendelea hadi siku ya Sabato jioni. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha. Idara hii ni idara ambayo watu wengi huwa wanalala ama hawasomi vizuri ama huwa hawapati chance ya kusoma ili kuelewa yale ambayo yako ndani, na tunaomba Mungu sana mwaka huu Roho Mtakatifu najua atatuongoza kwa kila neno, na najua itakapofika mwisho wa mwaka tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Ni maombi yangu kuu ya kwamba mimi na wewe tuweze kushirikiana pamoja ili tuweze kuwa light to the world through the prophetic truth. Niruhusuni niweze kuomba ili tuweze kuanza mafunzo ya siku ya leo. Tunaomba. Tunazidi kujikabidhi mikononi mwako Muumba wa mbingu na nchi na chemichemi za maji na viumbe vyote viliomo. Tunazidi kukupa sifa na kukushukuru, manake wewe ni Mungu. Imekupendeza mara nyingine ili tuweze fika machoni pako kwa ajili ya neno lako. Basi shuka chini uweze kuongea na wana wako kwa sauti ya upole, uweze kurudia kurudia kama jinsi ilivyo kwa mtoto, ili neno lako liweze kukua ndani ya mioyo yetu, manake saa imefika ya wewe kukuja. Kuwa nasi hadi tamati, kwani tumeomba kupita jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata tukiamini, amen. Jana ambayo ilikuwa ni third day, topic ambayo tumekuwa tukizungumzia is revival through the prophetic truth, uwisho kupitia ukweli wa roho ya unabii. Kwa hivyo madhumuni kuu ya wiki hii ni kwamba we get revived through the prophetic truth, ambapo kama umeweza kuwa unafuatilia, iwapo unatufuatilia online ama unatufuatilia physically, najua umeweza kupata maneno jinsi Mungu anaweza kuongea nawe, na hata mimi ambaye nasimama mbele yenu nikiweza kutayarisha haya maneno nimeweza kupitia, na nashukuru Mungu sana, manake they become new, zinakuwa mapya siku kwa siku kadri ninavyovisoma. Jana tukaongea kuhusu worship him ama ibada, kumwabudu yeye aliye, kumsujudia yeye aliyeviumba mbingu na nchi. Na nashukuru Mungu manake tulisema mambo mengi sana juu ya ibada, ya kwamba tulisema we should worship God in truth and in spirit, ya kwamba inatupasa tuweze kumwabudu Mungu kwa ile njia ya ukweli na kwa njia ya roho. Na pia tuliweza kujua ya kwamba we worship him Because he created us. Hii ilikuwa ni just one, ya kwamba tuliweza kufanya ibada kwa Mungu tu, manake yeye ndiye aliweza kuumba, na tuliweza kujua Kristo ambaye alifanya uumbaji, aliumba vitu vyote visivyoonekana na vile ambavyo vinaonekana, vile vilivyo mbinguni na vile vilivyo duniani. Na pia tuliweza kujua ya kwamba hakuna any other thing apart from Godhead ambayo inahitaji sifa. Tuliweza kuona Kornelio ile wakati in the book of Acts, Matendo ya Mitume 10:25, wakati alitia magoti ili aweze kuonyesha sifa kwa Peter, lakini Petro alimwambia mimi ni ndugu pamoja nawe. Na hata malaika Gabrieli wakati Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo 19:10, alikuwa amesema kwamba mimi ni mjumbe wako, kwamba mtu anafaa kumsujudia ama kumwabudu ni Mungu tu. Kwa hivyo ibada ni kwa Mungu tu na sio kwa mtu mwingine. And tuliweza kujua tena ya kwamba Mungu anahitaji sana tuweze kusemezana naye. God is keeping calling us ya kwamba we have to come to reason with him. Anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi mliolemewa na dhambi na nitawapumzisha. Alafu Isaiah chapter 1 verse 17 inasema kwamba come and reason with me. Na tulisema ya kwamba tukianzia ya kwamba ili tuweze kureason na Mungu, ili tuweze kuongea na Mungu, kuna ile ambayo imeleta kikwazo ama imeleta a hedge between us na God, na tukiweza kuliondoa lile, basi we'll have what is called a perfect worship. Tuliweza kujua kwamba iwapo tuko kanisani katika tunampea Mungu sifa ama tunamfanyia kazi kwa njia mbalimbali, lakini kuna uwezekano ya kwamba hatujaweza kumwabudu Mungu kwa njia ipasavyo, na tuliweza kujifunza mengi kuhusiana na mambo ya ibada. Kwa hivyo leo nataka tuangalie kitabu hiki bado verses 1. Nilisema ya kwamba the call of first angel's message, ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe ambao ni instant na inahitaji sana ili tuweze to act on it instantly. Na kwamba ilikuwa inasema, akasema verse 6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubirie hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Nilisema ya kwamba kuna vipengele vinne katika sura hii ama katika verse 7. Tulikuwa tumesema kipengele cha kwanza is to fear God, na tuliweza kuangalia siku ya pili, na tukaweza kuangalia kipengele cha pili ambayo ilikuwa ni jana, ambayo ni kumsujudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi, to worship. Alafu cha tatu ni kipengele cha kumtukuza, to glorify God. Kisha leo nataka niangalie kipengele cha tatu ambayo inasema ambayo inasema maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hivyo leo nataka tuongee kuhusu the hour of his judgment has come, maana saa ya hukumu imekuja. Na jana tulipokuwa tukijifunza tulisema mambo ya maana sana. Tulianzia maisha ya Adamu na Hawa na tukajua kwamba the reason why they fell in the worship ni ya kwamba they failed in the first temptation, ambayo ni the temptation of appetite, si ndio? Tukasema ya kwamba ile ambayo ilileta ama ilifanya Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wafaulu ni ya kwamba the first test ilipowafikia waliweza kufanya nini? Waliweza kupita. Tulisema ya kwamba verses 3, wakati sasa test ya worship ililetwa, ilikuwa ni rahisi sana wamwabudu Mungu, manake the first step walikuwa washapita. Tukasema ya kwamba if we can pass the first test of temperance, ukiasi, Itakuwa ni rahisi sana ili tuweze kupitia katika changamoto ya ibada. Our worship will be perfect when we live a temperate life, tukiwa na maisha ya ukiasi. The word judgment ama neno ya hukumu, mara nyingi ikitajwa watu wanakuwa na hofu, lakini sisi ambao tumeokolewa, it should be hope, it should be taken with a lot of hope, na inafaa tukuwe na joy, manake Mungu anakuja kuleta haki duniani, ya kwamba God shall come to vindicate his wrath to the unrighteous and to show his justice. Judgment to us who are being saved should be the source of hope and joy, because God is coming to take away the unjust. Judgment tumejua kwamba iliweza kubegin in the year 1844 wakati Kristo alitoka katika holy place akaingia kwa the most holy place. Alitoka holy place ni patakatifu, akaingia patakatifu pa takatifu. Hapo ndio judgment iliweza kuanzia. Now, why is the judgment issue? Mbona mambo ya hukumu ni mambo ya maana sana? Ya kwanza, it shows love and it administers justice. Inaonyesha upendo Mungu aliyo nao kwetu na pia inaleta haki kwa ulimwengu mzima. Ya pili, judgment ama hukumu, it make end of sin, ya kwamba inaleta mwisho ama inaonyesha ama inaleta mwisho wa dhambi. Ya tatu, it brings the final restoration of his people. Mungu anarestore watu wake completely. Alafu cha nne ni ya kwamba wakati fifth seal in the book of Revelation, Ufunuo 6:11, kuna wale ambao wanamwabudu Mungu katika altar wakisema, na Mungu mbona wacha nisome nisije nikasema maneno yangu juu ya lugha. 6:11, kitabu cha Ufunuo 6:11, kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba nao kwa hao wakao juu ya nao wakapewa kila mmoja. Acha nianzie 10, acha nianzie 9. Na alipofungua muhuri wa tano, the fifth seal, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kuna watu katika Dark Ages waliweza kufa, na kuna watu mitume ambao waliweza kufa. Kwa hivyo mapigo ya tano wakati ilipokuwa ikifunguliwa, damu yao ilikuwa inamlilia Kristo ya kwamba ni wakati gani utawahukumu dunia wale waliotutia mateso na kutuua. Na Kristo akawaambia kwamba malaika akamwambia wana ni malaika kama Kristo. Waliambiwa ya kwamba watangojea hadi wale mandugu zao ambao ni sisi watakao ile wakati ambapo watauliwa the same na wao, ndiposa Mungu sisi wote tutapata the right judgment na wao, ya kwamba ndio maana tukasema the fifth seal is being answered, ya kwamba mapigo ya tano inaweza kujibiwa, maanake wanalilia Mungu kwa yale ambayo walipitia. The martyrs wamekuwa tangia wa kwanza ambaye ni Stefano aliuliwa kwa ajili ya neno, na roho zao zinamlilia Mungu kila siku ya kwamba ni siku gani Mungu atakuja kuadhibu dunia, lakini lazima watungojee, maanake lazima wata pass through the same thing they went through. Kwa hivyo Restoring Eden, ya kwamba judgment inafanya Mungu aweze kuleta Edeni jinsi ilivyo kabla ya dhambi. Kwa hivyo hivi vipengele vitano vyote ina maana ya kwamba hukumu haifai kutushika na hofu. Hukumu inafaa itupee hope na pia ituweke tukuwe na furaha sana. Na we are in the final hour of God's judgment. Saizi tukiongea, aliweza kuingia pale mwaka 1844 na kuna baadhi za vitu ambavyo viliweza kufanyika before hiyo 1844. Kwa leo sitazizungumzia, lakini naomba Mungu sana huu mwaka kabla hujaisha tutaweza kukadiria ama kuangalia mambo mengi kuhusiana na the Dark Ages ambayo ilianza 538 BC hadi 1798. Na kutoka hiyo 1798 ama hadi 1844 kuna vitu vilifanyika. Ya kwanza, wacha niwaambie tu, ya kwanza kuna wale waanzilishi ama the pioneers wawili. Mmoja alikufa one week to 1844. 1844 ni ile mwaka ambao tunasema ni greatest disappointment, sivyo? Kuna mmoja alikufa ikibakia wiki moja alafu ifike 22nd of October, ile walikuwa wanajua kwamba Kristo anafanya nini, anashuka. Kisha kuna mwingine alikufa one month to the 22nd of October 1844. Ellen White anasema kwamba wakati Yesu atakapokuja watadhani ya kwamba ilichukua wiki moja tu kisha Yesu akafika, na itakuwa ni furaha tukiwaambia ngojeni, na utuambia kwamba tulikaa zaidi ya miaka 100 ama 200 ndiposa Yesu aliweza kufika. Mambo mengi yaliweza kutendeka between 1798 to 1844 ambayo ili give birth to our church. Actually, the Sabbath worship imekuwa tangia Edeni, na Sabbath worship iliweza kuisha in the 4th century hadi ikawa ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba watu wanafaa kuabudu siku ya Sabato. Hii ilienda hadi ilipotimia in the 1844, ikiendelea mbele, ndiposa hii truth ya Sabbath iliweza kukuja kwanza. By 1860s ndio sasa hii church iliweza tena kukuwa conducted into a church, na ndio maana tunasema this church was given birth because of the prophetic truth. Ndiposa tukasema huko nyuma ya kwamba this is not a church vile tunaiona, but this is a prophetic movement. Acha nirudi kitabu cha Waebrania ili tuweze kuelewa mafunzo ya leo. Acha nianze kitabu cha Waebrania 4:15. Ilikuwa ni great disappointment, na chapter 20 ya Great Controversy inasema hivi ya kwamba Mungu aliweza kuwafunga macho wale wenye walikuwa wanaishi ile wakati, ili wasije kujua ya kwamba Mungu, yani walikuwa wanajua, walikuwa wanahubiri ya kwamba Mungu alikuwa anafaa ashuke hiyo 1844, lakini Ellen White anasema Mungu aliweza kuwafunga macho ili wasijue ya kwamba Christ was not to come that year. Na instead of Christ coming, kitu ilikuwa inafanyika, alikuwa na move kutoka one place to the next place. Niyo place alikuwa anaenda kuanza mambo ya hukumu. Acha tusome Waebrania 4:15. Inasema kwa kuwa 14, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukua nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. 16, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Tuliweza kusema kwamba Christ alipitia kila kitu Alipitia kila temptation lakini hakuweza kuanguka. Na kwa sababu hiyo hiyo inampea mamlaka ya kutusimamia mbele zake Mungu, kufanya hukumu. He is the great high priest. Na nafurahishwa na verse 16 ambayo inasema, basi na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Because Christ is in the most holy place, hatufai kuwa na hofu hata moja. Kama kuna shida ambayo inakusumbua, iko mtu ambaye katika mkono wa kuume wa Baba kwa ajili yako. Why should you fear? Na ile ambacho anafanya pale ni hukumu. Yaani ukifanya dhambi leo, mimi nikifanya dhambi leo, kisha nitubu, Kristo anachukua ile dhambi yangu. He appears before God, sio mimi tena. He appears before God, anamwambia sikia, niliweza kumfilia msalabani. And that is what he's doing. Kwa hivyo tuko na ujasiri wa kuenda kwake ili tupate rehema na neema ili tuweze kuwa itusaidie katika wakati wa mahitaji. So how can we live? How should we live knowing that we are in the time of judgment? Since we are in the time of judgment, tuko katika wakati wa hukumu. Je, tunafaa tuishi vipi? Kitabu ni cha Chronicles, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya kwanza. Asante Elda. Mambo ya Nyakati ya kwanza 12:33. Mambo ya Nyakati ya kwanza 12:33 inasema hivi. Sijui kama mtu amepata nisaidie kwa haraka. Mambo ya Nyakati 12:32 inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili na kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli yatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Katika Waisraeli kulikuwa na wana wa Isakar, na hao wana wa Isakar walikuwa ni watu wenye akili ya kujua wakati. Yaani the difference, acha niseme hivi, the difference between the Seventh Day Adventist Church and other churches is one, ya kwamba tunahubiri what is called the sanctuary message. Acha nirudie. The sanctuary message ambayo limehubiriwa katika kanisa hili hautaipata katika madhehebu zote dunia nzima. And that is what gives us the difference. Na ukisoma the sanctuary message, it gives us what is called the prophetic timelines, ambayo inatuonyesha kila wakati. Ndio maana nilikuwa nikisema hapo mwanzo ya kwamba kuna some years in our prophetic calendar ambayo inakupasa wewe Mwadventista uweze kujua. Ya kwanza ni 457 BC. Nini ilifanyika huko 457 BC? Inakupasa kujua. Ya pili ni 30, I mean ni 27 AD. Ya tatu ni 31 AD. Ya nne ni 34 AD. Ingine ni 1798, alafu ya mwisho ni 1844. Why am I saying this? Ni ya kwamba kanisa yetu imepewa ile mamlaka waliokuwa nayo wana wa Isakari, maanake walikuwa wanajua dalili za nyakati, walikuwa wanajua nini ipasavyo Waisraeli wayatende kwa wakati wote. And that message has been entrusted in us. Hakuna dhehebu nyingine pasipokuwa hii yetu ambayo inajua the timeline, I mean the prophetic timeline ni yetu peke yake ambayo inahubiri ya kwamba wakati ambapo tunaishi wakati wa leo ni wakati wa hukumu. Ama Timotheo wa kwanza 3 verses 1. First Timothy chapter 3 verses 1. Hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana Watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. In short, it is this church that God has given mandate to tell the world what the time is, ya kwamba tunaishi katika nyakati ambapo dunia inafika kuisha. Makanisa mengine kama si Gospel of Prosperity, Mungu atakubariki. Niliweza kusema ya kwamba hakuna kitu mbingu inahitaji kukufanyia yenye haijakufanyia. Ya kwamba ukipata blessings, hiyo ni grace ama ni mercy of God. Kwa hivyo ukiwa katika kanisa ambao wanakuhubiria kwamba ukifanya hivi, ukitoa Mungu atafanya hivi, hapana. Hakuna kitu mbingu inafaa ikufanyie yenye haijafanya. We are in perilous time, nyakati ambapo ukiona vitu vimepita, ama kuna rafiki yangu anasema breki ishakatika, na tuko pale ambapo ni mteremko na breki ya nchi ishakatika. Kwa hivyo we are running at a very bad speed, na kama you are not keen, huenda utaanguka, na ukianguka kwenye hiyo gari utaumia na hutaweza kusimama tena. Acha tuangalie hivi vitabu vya hukumu. Nataka tuangalie vitabu vya hukumu. Vitabu vya hukumu ya kwanza, kabla tuangalie vitabu vya hukumu, tusome Danieli 7:13. Danieli 7:13, kisha tuangalie hivi vitabu ambavyo Danieli anaweza kuzungumzia kuhusu. 7 verses 13, the book of Daniel. 7 verses 13, the book of Daniel. Inasema kwamba nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja. Mmoja aliye mfano wa mwanadamu, huyo ni Kristo, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, the Ancient of Days, huyo ni Mungu. Na hii ndio ile iliweza kufanyika in 1844 wakati Kristo ama yule aliye na mfano wa mwanadamu. Juzi niliweza kuambia kwamba there's only one figure in heaven ambaye ako na scar, ako na alama, si ndio? Na tulisema ni Mungu peke yake. Sisi wengine tukiingia mbinguni tutapewa mwili mpya, lakini kuna yule ambaye mwili wake utakuwa ni ule ambao ulisulubishwa na ni Mungu. Kwa hivyo huyu anaye mfano wa binadamu tulimwona kwamba ana move kutoka one place akiapproach mzee wa siku, ambayo ingeweza kufanyika kwa mwaka 1844 wakati Kristo aliweza kutoka in the holy place akaingia the most holy place. 14 nasema naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambapo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sasa ni nini alikuwa anaenda kufanya huko? Hivi ndio vitu ambavyo alikuwa anaenda kufanya huko. Ya kwanza, alikuwa anaenda kufanya mambo ya hukumu, na pale akifanya hukumu, hivi ndivyo vitabu ambavyo anavitumia kufanya hukumu. Ya kwanza is called the Book of Life, ama kitabu cha uzima. Nini anafanyika katika kitabu cha uzima? Ya kwanza, names who have ever entered the service of God are registered. Majina ya wale ambao waliingia katika utumishi wa Mungu kwa nyumba yake zinanakiliwa katika kitabu hiki. Ndiposa Yesu anasema kitabu cha Luka 10:20 ya kwamba furaheni ya kuwa majina yenu yamenakiliwa katika mbinguni. Acha tusome Luka 10:20. 10:20 nasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kitabu ambacho majina yao yameandikwa ni kitabu cha Life, or the Book of Life, kitabu cha uzima. Pia Revelation, kitabu cha Ufunuo 21:27 inaongelea kuhusu hiki kitabu. 21:27 inasema ya kwamba na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, Wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale waliandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Kwa hivyo tunapata kitabu cha kwanza ambacho ni kitabu gani? Kitabu cha uzima. That is the first book. The second book ni kitabu cha makumbusho, the book of remembrance. The book of remembrance inafanya vitu vifuatavyo. Ya kwanza, good deeds are recorded. Yale ambayo uliyafanya ambayo ni mema machoni pa Mungu inaweza kunakiliwa. Cha pili ambacho kinafanyika katika kitabu hichi ni the act, any act of love. Kama uliweza kushow any act of love, uliweza kuonyesha mapenzi yake Mungu kwa yeyote, jina lako linanakiliwa pale. Unaweza soma katika kitabu cha Nehemia 13:14. Another thing ambacho kinanakiliwa katika kitabu cha makumbusho ni ya kwamba kama kuna temptation ambayo uliweza kuresist, any resisted temptation ambayo ilikuja lakini Mungu alikupea uwezo wa kupita, inanakiliwa pale. Any evil overcome, kama uli overcome an evil, inanakiliwa katika kitabu kile. Pia cha mwisho, any act of sacrifice, kama ulijitoa kwa ajili ya Mungu kwa wakati mmoja au nyingine, kitabu cha makumbusho ndicho ni kitabu ambacho hiyo act inanakiliwa. Kitabu cha tatu ni kitabu cha The Record of Sin. The Record of Sin, kitabu ambayo ina rekodi ya dhambi. Hiki kitabu, acha tusome hii Ecclesiastes chapter 12 verses 13. Ecclesiastes chapter Mhubiri 12:13 inasema ya kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ipasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hivyo hiki kitabu ndio ina record all secret purposes, all secret sins, all evil motives, kile ambacho ulifanya secretly ama ile dhambi ambayo ulifanya, dhambi zote zinanakiliwa. Ama kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:5 inaongelea hiki kitabu pia, 1 Corinthians chapter 4 verses 5 pia inaongelea hiki kitabu. 1 Corinthians chapter 4 verses 5 inasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amehesabiwa haki, asiyekuwa mtumwa imani yake, mtu huyo amehesabiwa kuwa haki. 1 Corinthians chapter 4, nilikuwa naipenda in English, Kiswahili ni kama imenipoteza kidogo. Another English imeweka wazi, unaweza soma. Pia cha mwisho ni Isaya, kitabu cha Isaya 65 verses 6 and 7. Kwa hivyo kuna vitabu vitatu, wacha nirudie kwa haraka. Kuna Book of Life ambapo kila rekodi ya mtu ambaye aliingia katika utumishi wa kazi ya Mungu, kila mtu akiwa amebatizwa amewekwa katika kitabu hiki. Na mwandishi Ellen White anasema kwamba ile wakati ulibatizwa, jina lako liliweza kunakiliwa katika kitabu cha uzima. Sasa ni jukumu lako kuhakikisha kwamba jina lako imekuwa maintained ama imetolewa. Kwa hivyo fanya juhudi jina lako liweze kuwa maintained in the book of life. Alafu kuna kitabu cha makumbusho, book of remembrance, good deeds, I mean the act of love, temptation resisted, evil overcome, and any act of sacrifice, Psalm 56 verses 8. Kisha kitabu cha mwisho ni kitabu ambacho kina rekodi dhambi zetu. Mwandishi Ellen White anasema hivi katika kitabu chake cha Great Controversy 482 paragraph 1, anasema every man work passes in review before God and is registered and it is registered opposite each name in the books of heaven, and it is entered with terrible exactness. Every wrong act, every unfaithful duty, every secret deed.
With terrible exactness. Hakuna kitu Mungu anaacha hata moja. Now, after that, acha tuangalie the types of judgment ambayo ni ya maana, kisha tumalize. Type of judgment. Kuna wasomi wengine wanasema viko vitano, lakini ile ambayo iko wazi kwa Biblia nitaweza kuzungumzia ni tatu. Ya kwanza inaitwa the pre-advent judgment, ya pili inaitwa the post-advent judgment, kisha ya mwisho inaitwa the executive judgment. Acha niweze kuexplain. Ya kwanza inaitwa the investigative judgment, wengine wanaita the pre-advent judgment, ya kwamba hii ni hukumu ya upelelezi ambayo ilianzia tangu mwaka wa 1844 na hii judgment inaendelea hata sasa. It is called the investigative judgment. Hii ndio maana tunaona Kristo katika mkono wa kiume, na hii judgment itaisha wakati Yesu atatoka katika the most holy place, akichukua nguo, akivaa nguo zake za king, sasa akitoa mavazi za kuhani, itakuwa imeisha. Na inaisha wakati pia hii judgment inacover hata wale ambao wamekufa. Ukikufa tu saizi probation ukikufa probation yako imeisha. Na pia kama hujakufa kama sisi, Kristo atakapotoka katika patakatifu patakatifu, basi itakuwa ni ya kwamba investigative judgment itakuwa imefanya nini? Imeisha. Kiswahili inaita hukumu ya upelelezi ambayo inaendelea siku ya leo. Ya pili inaitwa the post advent judgment, itafanyika wakati Kristo atakuwa amekuja. Na hii judgment ndio kuna vitu vitatu ambavyo tunasemanga ni three surprises. Ni surprise tusemaje kwa Kiswahili? Kwa hiki kitabu kuna three surprises. Kwa I mean, amidst this hukumu ya pili, there are three surprises. The first surprise tutakutana nayo tukifika mbinguni ni ya kwamba kuna yule ndugu ambao ulikuwa unamjua ako thabiti imara kwa neno la Mungu, kisha umkose mbinguni. Hiyo ni first surprise. Missing one who was having faithful standard machoni petu tukiwa duniani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the second surprise ni ya kwamba kupata yule mtu hukuwahi tarajia afike mbinguni. Aliwezaje kufika mbinguni? The third surprise. I mean the second surprise. Then the last surprise, it is you who was a sinner ujipate wapi? Mbinguni. Kwa hivyo hakikisha usiwe the second surprise, wewe ukosekane ilhali ulikuwa unakuja kanisani na ulikuwa unafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo hii hukumu itafanyika, ni sisi ndio tutaifanya, sio Kristo. Na ndio imenakiliwa katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 6 verses 2. 1 Corinthians chapter, Wakorintho wa kwanza 6 ya kwanza na 1 and 2 inasema, je, mtu wa kwenu akiwa na dawa ya juu wenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu hao? Verses 2 nilikuwa nataka hao, hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Tutawahukumu wale malaika ambao waliweza kufall. Na hii inafanyika wakati Kristo tupea vile vitabu vitatu ambavyo tuliweza kusema vile vitabu vitatu. Ndio maana ukiona kwamba mbona Bon Philip aliweza kumiss mbinguni, utachukua kile kitabu na utaona ya kwamba Mungu alifanya the right judgment. He is a righteous judge. Alifanya justice kwangu, ya kwamba ukiona vile vitabu utaona rekodi zangu za dhambi zote, zile za sirini na zile nilifanya waziwazi. Na pia tutaweza kuwahukumu wale malaika, the third of angels, na pia shetani. Tutasema ni ya kwamba juu hawakumwabudu Mungu kwa njia ya ukweli, ilipasa Mungu kuwatupa chini, na Mungu alikuwa right kufanya hivyo. Hivyo tutafunguliwa yale ambao waliyafanya. Kisha the last judgment, hii judgment inafanyika kwa miaka takriban elfu, si takriban, Kwa miaka 1000 inafanyika wakati tuko millennium. Unajua wakati Yesu anafika na kuchukua mbinguni for 1,000 years, si ndio? Tukiwa pale mbinguni, we will be doing what is called post-Adventist judgment. Tutakuwa tunasoma zile vitabu vya hukumu na kuhakikisha kwamba Kristo alikuwa amefanya the right judgment. Na tunaweza kusoma Wakorintho wa kwanza 6 aya ya pili. Alafu ya mwisho ni executive judgment. Wengine wanasema it is the executive judgment, but nafikiri nafaa ikuwe executive judgment. Hii ndio hukumu ya mwisho Kristo atafanya kwa wale wenye dhambi. Kitabu cha Ufunuo 20:5 na 6 inasema hivi, 20:5, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu yao hao mauti ya pili haina nguvu. Acha ni explain kwa haraka. Wakati Yesu anakuja, akifika mawinguni, wenye dhambi kwa kuona huo utukufu wake watakufa. Wasio na dhambi watapewa mwili mpya na kukutana pale angani na wale ambao walikuwa wenye haki ambao wamefufuka. Kwa hivyo kutakuwa na ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ni kwa wale walio haki. Hao walio haki na wenye hai ambao ni wenye haki watakutana mbinguni pamoja. Kisha wataenda mbinguni kwa miaka 1000. After that watashuka. Ikiwa wanashuka, wale wasio haki, the sinners ambao walikufa ile wakati Kristo alikuja, na wale ambao walikufa kitambo wasio haki watafufuliwa. Kwa hivyo hilo wakati watafufuliwa na kuchomwa katika ile moto wa milele, ndio tunasema ni executive judgment. Mungu atafanya hukumu ya mwisho kwa wale wenye dhambi, na hapo ndio atahukumu shetani, na hapo ndio tunasema ya kwamba atatoa moto, na tunasema hell is an event. Ile kanisa letu tunafunza hivyo, hata Biblia inafunza ya kwamba hell si eti watachomeka milele na milele na milele. Hapana, hell ni event, ni tukio itafanyika, na watakapochomeka na waishe wote, umilele yao itakuwa imekwisha hapo. Kwa hivyo hii inaitwa the executive judgment. Na kabla nimefanya vitu viwili hivi, lakini nimefanya kwanza, tumejua vitabu vya hukumu, tumejua type of judgment. Kitu cha mwisho ambacho nazungumzia alafu tunamaliza, before God administers judgment, kuna kitu huwa amekuwa akifanya, na ndio nataka tufuatilie, kisha tuweze kupata jinsi Mungu ananena nasi kupitia hiyo na tuweze kuomba. Kabla Mungu kufanya hukumu kupitia kutoka huko mwanzo, kabla Mungu kufanya hukumu, kuna kitu huwa amekuwa akifanya. Chapter 6 Genesis verses 1, acha nisome 5. Inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Verse 6, Bwana akaghairi, tulisoma jana, kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Verse 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege na wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Verses 8 ndio napenda sana, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Before God administers judgment to the world, huwa anakaa chini na anapanga yale ambayo anaenda kufanya. Na kabla aangamize dunia yote kwa maji, alimtafuta mtu mmoja ambaye anamcha, ambaye alikuwa ni nani? Nuhu. Na kabla kuangamiza dunia for 120 years, alimtuma Nuhu ili aweze kuwafunza wale Ili waweze kuingia wapi? Safinani. The second time ni Genesis chapter 19. Kabla Mungu kuhukumu Sodoma na Gomora, akapata Abrahamu akiwa amekaa katika kivuli cha Mamre, na akamwambia kwamba nataka niende nifanye nini? Ni hukumu wale watu wa Sodoma na Gomora. The point is, kabla Mungu hahukumu ama before God administer judgment, lazima atafute wale ambao wanamcha na lazima awafunulie kile ambacho anaenda kulifanya. Ndio maana alianza na Nuhu, akafika kwa Abrahamu, akafanya vile hadi Abrahamu ikafika wakati, je, ukipata hata watu 10 utaweza kuwasamea? Abraham went interceding because alikuwa anajua kwamba kuna watu wawili ama watu sita pale Sodoma na Gomora ambao wanamcha Mungu. Na ndio maana kitabu cha Amosi inasema hakuna jambo 3 verses 7, I think ni verse ambayo tunajua. Amosi 3:7 inasema there is nothing that the Lord God can do unless he revealed to his prophets. Hakuna kile ambacho Mungu anaweza fanya kabla hajawafunulia manabii wake. He ensures that before he administer judgment, kuna watu ambao anawafunulia. Na hata kabla ya destruction ya Jerusalem, wakati Yesu alikuwa anatabiri ya kwamba Yerusalemu itakuwa watu waangamizwe, Kristo alitoa onyo. Na kupitia kifo cha Stefano, wanafunzi wa Yesu walianza kukimbia kutoka Yerusalemu. Na kukimbia kwao, unajua vitu vilifanyika kwa Biblia, they look funny. For example, somebody has just died, Stefano. Wanafunzi wakaanza kukimbia kutoka pale Yerusalemu, wanakimbia katika Samaria na Judea. Wakiulizwa nini imefanyika, wanasema kulikuwa na mcha Mungu pale Yerusalemu, alikuwa anaitwa Stefano, na watu waliweza kumstone na akafa. Mbona? Kwa sababu alikuwa anahubiri kuhusu Yesu. Hivyo wakahubiri na neno likatufikia na sisi. Kwa hivyo walianza kutoka Yerusalemu hadi ilipofika 70 AD ambapo Jerusalem was fully destructed. Ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kutufunulia sisi watu wake. Ndiyo maana siku ya leo God has called this remnant church and it has entrusted it with the message of judgment. Ya kwamba Mungu ameweza kuita kanisa hili ya masalio, na Mungu ameweza kuipa ya kwamba kutakuwa na hukumu. Na kabla ya Mungu kuangamiza dunia, anataka sisi, jinsi alivyoambia Noa, twende na tuwaite wale ambao hawajui neno. Maanake saa ya hukumu imefanya nini? Imefika. We have a duty. Noa hakulala kwa duty yake. Alipoambiwa for 120 years, that old man, he went door to door ministering to people to ensure that they all get to the ark. Napenda sana Ellen White anasema ya kwamba ile wakati Waisraeli walikuwa wanakufa jangwani kwa sababu ya nyoka, alipounda ile joka, kuna wengine hawakuwa wanataka kuangalia nyoka, manake hawakuwa na imani. Iliwapasa mandugu zao wawashike kichwa kwa nguvu ili wafix kichwa yao iangalie nyoka ili wapate uponyaji. Ameandika hivyo kitabu cha Patriarchs and Prophets. Inatupasa through sacrifice, through anything, kuhakikisha kwamba tumechukua kichwa yao na tumeweka kwa nani? Kwa Yesu. Na itakuwa rahisi sana ukifanya kwa njia ya upendo. Kwa hivyo God is calling us today ya kwamba manake saa yake ya hukumu imefika. There is need to tell the world that Christ is coming na anakuja kuvindicate his righteousness to the world. Ndio maana napenda hiki kitabu cha Warumi 13:11, Romans chapter 11, 13 verse, chapter 11, 13 verses 11. Sijui kama nilinakili vizuri ya 13 verses 11.
Inasema ya kwamba, sijui kama Kiswahili itaweka vile nataka. Inasema ya kwamba naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. That is the time that we are living in. Cha mwisho, hukumu ikianza, inaanza wapi? Hapa. Ezekieli 9 verse 6. Ezekieli 9 verse 6. Hukumu ikianza, inaanza na nyumba ya Bwana. Ezekiel before Daniel. Ezekiel 9 verse 6 inasema ya kwamba waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Na ikianza hapa, inaanza na wale wazee walio, yani wale watendakazi wa kanisa. So when judgment inaanza, inaanza na sisi. Ndio maana Adventista probation yetu ita close mbele kabla ya wengine. Ama kitabu cha Peter, 1 Peter chapter 4 verse 7. 1 Peter chapter 4 verse 7, kwa haraka juu wakati naona imeenda sana. 4 verse 17 inasema kwamba kwa maana wakati umefika na hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wa wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Kwa hivyo huu hukumu ukianza, unaanza katika nyumba ya Mungu. Lastly, redemption is not based on the lack of sin. Wokovu wetu is not based ya kwamba hatuna dhambi. Manake Paulo anasema ya kwamba sisi wote we have fallen short of glory of God. Kwa hivyo the main question in the judgment hall haitakuwa ni ya kwamba umefanya dhambi ngapi, lakini swali kuu litakuwa ni ya kwamba je, umesamewa dhambi zako? That is the main question in the judgment. Ile siku tutakaposimama sasa mbele za Mungu, swali kubwa halitakuwa ni ya kwamba umefanya dhambi ngapi ama umeweza kufall mara ngapi. Swali kubwa litakuwa ni je, umesamewa dhambi zako? Mungu aweze kutubariki tukifikiria hayo, na Mungu aweze kutubariki. Tuweze kusimama ili tuweze kuomba. Tunaomba. We are very grateful, our Father who art in heaven. We thank you for your judgment hour has come. Umetuambia ya kwamba haifai kutuchukua na hofu na inafaa itupee hope and joy, manake unakuja kutoa dhambi kabisa, na tunakushukuru manake katika kitabu chako cha uzima majina yetu yameweza kunakiliwa, na tunakushukuru kwa kuwa katika hukumu swali halitakuwa ni dhambi ngapi tumeweza kuzifanya, lakini swali kuu litakuwa ni je, tumepata toba za dhambi zetu? Ndio maana tunafurahi sana, manake Kristo ndio ni mhukumu mkuu na pia yeye ndio lawyer yetu. Kwa hivyo tunakaribia kitini pako tukiwa na ujasiri, manake our advocate is our judge. Na tunajua kwamba tukifanya dhambi kila mara na tukikuja kwako, wewe unachukua dhambi zako na unasimamia ni kama kwamba ulifanya hizo dhambi. Tunakushukuru kwa kufanya hivyo, maanake tungeweza kusimama peke yetu machoni pako, ungetuangamiza. Lakini wakati itakuja ambapo utakuwa umetoka pale patakatifu patakatifu, itatuhitaji kusimama mbele zako bila huo kuhani mkuu. Tunakuomba utupe ujasiri, maanake wakati